Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo hatuendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Babu Tale. Babu Tale baada ya kuwa ametunukiwa siku ya juzi, alitunukiwa ile tunasema kwamba ni heshima fulani unapewa heshima fulani ya kuwa dokta baada ya kuwa umefanya vitu fulani kwenye jamii, kuna unaamua kutunukiwa. Tuliona kuna Msukuma pia yule mbunge aliweza kutunukiwa, lakini tunakumbuka kipindi cha nyuma pia Babu Tale, sorry, alikuwa ni Baba Levo huyo aliwahi kutunukiwa na chuo fulani hivi kutokea Mwanza, alipewa heshima hiyo, lakini mwisho wa siku alinyang'anywa kwa sababu kile chuo kilikuwa kina sifa ya kumtunuku mtu au daktari. Umeona sasa, Babu Tale yeye bana ameweza kutunukiwa na chuo kikuu kinatoka The University of America chenye makazi yake huko Marekani, kimemtunuku shahada ya heshima. Ametunukiwa shahada yani degree ya heshima ya uzamivu, tunasema kwamba the honorary degree of doctor of philosophy kwa kutambua mchango wake kwenye jamii, mchango wake wa uongozi na ujenzi wa taifa la Tanzania, ambayo inaitwa Leadership and Nation Building. Kwa hiyo manake yeye ametunukiwa hiyo shahada ya heshima kwa sababu atakuwa inaitwa ni Dr. Babu Tale. Yeye Babu Tale bana, baada ya kuwa ametunukiwa hiyo tunasema kwamba cheti cha kutambulika kwamba sasa hivi na yeye ni dokta, shahada hiyo, amekuja kwa neno kusema kwamba anapokea heshima hii ya udaktari. Leo nimekuwa na wakati ambao nashindwa kulinganisha na wakati gani niliwahi kufurahia kutambuliwa kwa heshima kubwa, ukiacha ule wa kuaminiwa katika nafasi ya ubunge. The University of America chenye makazi yake nchini Marekani kimenitunuku shahada ya heshima ya uzamivu, the honorary degree of Doctor of Philosophy kwa kutambua mchango wangu wa uongozi na ujenzi wa taifa, leadership and nation building. Asa kama naishukuru nchi yangu iliyoweka mazingira rafiki yanayowezesha vyeo tulivyovibeba vikaakisiwe vyema nje na ndani ya mipaka yetu. Wanamorogoro Kusini Mashariki, mmekuwa daraja la thamani kwenye kunifikisha katika kila heshima nilionayo leo na nitakayokuja mbele yangu. Mungu awabariki nyote, nami naahidi kuongeza juhudi katika kuwatumikia, kwa maana heshima hii ni yenu, watu wa Morogoro. Asante sana. Ni mimi Dr. Hamisi Taletale, mbunge. Asanteni sana. Lakini hakuishia hapo, pia akaja akaposti picha baadhi ya watu ambao washawahi kutunukiwa hii shahada ya heshima ya udaktari. Ni miongoni ni kuna Kanye West, lakini kuna Puff Daddy, Dr. Dre. Hao ni watu ambao washawahi kutunukiwa tuzo hiyo ya heshima. Kwa hiyo manake yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wapo, watu ambao wametunukiwa hiyo shahada ya heshima ya kutambuliwa kwamba ni dokta kwa sasa hivi. Wanasema kwamba hao ni baadhi ya madaktari wenzangu, bado wanaendelea kupokea pongezi nyingi kutoka nchi mbalimbali. Mimi ndugu yangu Dr. Taletale nashukuru sana, the Black Godfather Dr. Taletale, nawaletea, nazidi kuwaletea mabadiliko. Dogo Janja akisema kwamba hatimaye chini ya mti imetoa daktari. Linux Mjeda akaja akacheka kweli kweli. Wanasema kwamba nyie mnajua hizo heshima mnazopewa kitaalam hamtakiwi kujiita kwa watu isipokuwa na chuo husika tu kilichokutunuku. Sasa nyie mnajiita huku mtaani mtafikiri ni PhD, na ndio maana hata kwenye CV huwezi kuiweka kabisa, na ndio maana unaweza kuvuliwa na chuo kilichokutunuku, lakini nyie hamuoni aibu kujiita dokta mbele ya wasomi. Someni mjue maana ya daktari wa heshima. Ndio maana Mwalimu Nyerere alikataa kuitwa dokta, lakini alitunukiwa dokta kama hizo nyingi. Vile vile mzee wetu Ali Hassan Mwinyi naye alitunukiwa, lakini hakupendelea kuitwa vile. Mheshimiwa Benjamin alitunukiwa, lakini hakuitwa, isipokuwa vyuo vikuu vilimtunuku. Obama alitunukiwa, lakini akakataa. Sasa lazima mjue kuitwa dokta au daktari kidunia sio jambo la kawaida. Hivyo hongera chuo, hivyo Hongera chuo hicho kukutambua pia, mchango wako ni mkubwa sana kwenye jamii. Uendelee kusaidia watu kama unavyofanya siku zote, Mheshimiwa Taletale. Lakini kujiita wewe ni daktari tayari wakati umetunukiwa, chuo husika ndo kitakuwa kinakuita Dr. Hamisi Taletale, lakini sio wewe ujitangaze kwa watu mimi ni dokta. Kwa hiyo ametolea mfano kwamba kuna watu kama Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, aliwahi kutunukiwa hicho, lakini hakuwahi kujiita dokta. Lakini tunaye pia Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu, pia aliwahi kutunukiwa, lakini alikataa kujiita Dr. Benjamin Mkapa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni miongoni mwa watu pia ambao walitunukiwa tuzo nyingi za udaktari, lakini yeye hakutaka kujiita Dr. Julius Kambarage Nyerere. Yeye aliamua tu kubaki kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Butale, kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba nikiwa kama PhD candidate, wacha nizidi kuyashuhudia maajabu ya dunia. Brother, PhD hapati kirahisi hivyo, hakuna mjinga wa kumdanganya hapa, endeleeni kuzinunua tu. Wanasema kwamba ila hicho cheti mbona kama akinatufokea, kina makolokolo mengi sana jamani, hadi akinatia shaka. Wanasema kwamba hivi labda mimi sijui, lakini jambo gani hilo hasa ambalo Tale amelifanya kiasi kwamba wahusika hatujaliona, lakini wazungu wameliona hadi kumpa hiyo heshima. Hiyo heshima. Hii ni heshima kubwa sana, lakini inahitaji evidence, kusiwe na ukakasi wowote. Tale mwanasiasa mchanga, ana miaka 2 tu kwenye game. Lakini eti sasa hivi amepewa mpaka heshima ya kutunukiwa hicho cheti jamani. Hapo mimi ninapinga na ninakataa wazi wazi. Kwa nataka ajue kwamba vigezo gani ambavyo vimetumika mpaka Babu Tale apewe hicho cheti. Ndani ya muda mfupi tu ameingia kwenye siasa alafu anatunukiwa hicho cheti. Shida anataka ajue amefanya kitu gani kwenye jamii hadi kufikia hatua kupewa heshima kama hiyo. Jamani tuacheni. Anataka apewe ukweli wote, amepatapataje hicho kitu. Huyu anasema kwamba lakini mimi nashindwa kuelewa hii mambo umetolea wapi na umepatapataje? Ukiniambia ameipataje basi na mimi nitapata pa kuanzia. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment options hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu ni kukuletea update zote kwa wakati. Chao.